Asifiwe. Haleluya. Tusalimiane hewani. Haleluya. Mchana wa leo tunaenda kuangalia juu ya utakatifu wa Mungu ama haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia juu ya haki ya Mungu.
Pale Edeni Mungu alikuwa na tabia ya kuwa na ushirika na Adamu. Alikuwa anakuja kila wakati kumsalimia Adamu na wanapata ushirika. Siku ya siku Mungu akaenda kumtembelea Adamu. Adamu aliposikia sauti ya Mungu akajificha. Mungu alipokuja akamkosa Adamu, akamuita Adamu, Adamu uko wapi? Akasema niko huku, nimejificha. Mungu akashangaa, umejificha? Umejificha? Adamu, kwa nini umejificha? Si tumekuwa marafiki, mbona unajificha? Akamuuliza Adamu, kwa nini ulikula tunda nililokuzuia kula? Kwa nini Adamu alijificha? Ni kwa sababu alipokula lile tunda alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Haki ya Mungu ikaondoka. Kwa hiyo asingeweza kusimama mbele ya huyu Mungu, ikabidi ajifiche. Ni mara ngapi sisi washirika wakati mwingine kuja kanisani unajisikia mzito, kuingia ushirika na Mungu unajisikia mzito. Tatizo linakuwa ni nini? Kwa sababu tunajifunza kifupi juu ya haki ya Mungu, lakini leo nataka kupatia siri. Adui anaanza kuvamia, shetani anaanza kuharibu vitu ulivyowekewa, anaanza kuharibu thamani uliyowekewa ndani, anakuondolea mafuta ya kiroho. Biblia inasema heri wenye kiu na njaa ya haki, kwa maana watashibishwa. Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria akamwomba maji. Mwanamke Msamaria alimwambia, wewe ni Myahudi, unawezaje kuongea na sisi ambao ni Wasamaria mpaka uniombe maji? Yesu akamwambia yule mwanamke, ungelijua ni nani anayeongea na wewe, ungemuomba akupe maji ya uzima, kwa sababu ukiyanywa haya maji ndani yako kutakuwa na mabubujiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kutabubujika, ndani yako kutatoka maji ya uzima. Kwa hiyo kitu kile ambacho shetani huwa anafanya ni anaharibu kile ambacho Kristo ameweka ndani yako. Anakubomolea hazina yako, anakuondolea furaha yako, anakuondolea confidence yako. Ndio sababu wakati mwingine ukitaka kuibadani unashindwa. Wengine wanateleza, wanafanya mambo ambayo hayastahili, hawezi kukanyaga ibadani. Mchungaji anakutuma na kwambia, kamtembelee mama fulani. Tukienda kumtembelea, anatuuliza, kwa nini mnafuatilia maisha yangu? Msifuatilie maisha yangu. Tatizo ni nini? Ndani yake tumeshaondolewa hazina, ama hazina ndani yake imetoka. Ndio sababu ukienda mbele anakuambia vibaya, anakuambia unafuatilia. Lakini mwenye hazina hata akifuatiliwa anafurahi. Haleluya! Na aliye na hazina ukifuatiliwa unamkuta kanisani. Jumapili unamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia yule mwanamke, sisi tunaabudu tunachokijua, nyinyi mnaabudu ambacho hamkijui. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Maana yake ni kwamba Ya Mungu, unafanyika kuwa rafiki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapataje kuwa na haki ya Mungu katika maisha yetu? Tunajuaje kwamba sisi ni wenye haki mbele za Mungu? Tutaendelea kujifunza. Naomba kuongea juu ya haki ya aina mbili, haki ya Mungu na haki ya mwanadamu. Haki ya mwanadamu ni yale matendo ya mwanadamu ya kujiona ya kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Haki ya mwanadamu inamuonyesha ya kwamba yeye ana utoshelevu. Haki ya mwanadamu inamuonyesha ya kwamba yeye anaweza kufanya peke yake. Ndiposa kijana mmoja akamwambia Yesu, akamwambia, Mwalimu mwema, ni jambo gani nzuri nifanye ili niurithi ufalme wa Mungu? Ni nini ambacho natakiwa kukifanya niurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, wapende ndugu zako, penda majirani zako. Yule kijana akafurahi sana, akamwambia Yesu, hayo yote nimeshayashika, nimeshayafanya, nimeitunza sheria, kila kitu mimi nafanya vizuri. Kwa hiyo akamuuliza Yesu, ni nini nyingine ambacho nifanye ambacho kimebaki? Yesu akamwambia, kijana, kuna kimoja kilichobaki. Uza mali yako yote, uza mali yako yote, uwapatie maskini. Biblia inasema yule kijana alikasirika sana alipofika mbele za Bwana. Asingeweza kufanya kwa sababu Biblia inasema alikuwa na mali nyingi. Huyu kijana alikuja mbele za Yesu akitaka kujitafutia haki mwenyewe, akijiona ya kwamba yeye kwa nguvu zake anaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu alipompatia lile sharti, kijana akashindwa. Nachotaka kusema ni nini? Haki ya mwanadamu mbele za Mungu ni kama matambara, nguo zilizopasuka pasuka, vipi rahisi, matambara yanayonuka mbele za Mungu. Sisi kama wanadamu hatuwezi enda mbele za Mungu kwa nguvu zetu sisi wenyewe, hatuna uwezo wa kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mfalme akaandaa karamu, akawaita watu, akawaambia watumishi wake, nendeni mkawaite watu mwakusanye, mwalete kwenye karamu. Wale watumishi wakawakusanya watu wote, wakawaleta kwenye karamu. Yule mfalme alipofika akaangalia kati ya wale watu walioalikwa, kuna mtu mmoja alikuwa hana mavazi na akaingia karamu. Na mfalme anamuuliza, wewe ndugu yangu, umeingiaingiaje hapa na huna mavazi? Yule mfalme akawaambia watumishi wake, mshikeni huyu mtu, mfungeni na mkamtupe motoni. Ni kwa sababu yule mtu aliingia pale kwa utakatifu wake, alienda kwa kujionyesha kwake, alidhani yale manguo anayovaa ya kutisha ni yatakubalika kwenye ile karamu, lakini mbele za Mungu hatuendi kwa mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufue nguo zetu kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutakasike, lazima tuoshwe ili tupate haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili tunapoenda mbele zake, tunaenda tukiwa na kibali, tunasimama mbele zake tukiwa tumekubalika. Haleluya. Lakini kuna jambo ambalo alikuwa anazungumzia, alikuwa anamaanisha kwamba tuko katika kanisa leo ambapo watu wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu atusaidie. Ni wakati ambapo tofauti kati ya mtu wa Mungu na sio wa Mungu haionekani. Watu wa Mungu siku hizi wanapiga kupiga nini?
Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbana na hali nyingi sana, zingine za kukata tamaa, zingine za kukutia moyo, zingine za kukuinua, zingine za kukushusha. Tunahitaji haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji haki ya Mungu ili tuweze kuendelea. Ndiposa hata watu wakikuangalia wanasema kwa kweli huyu ni mtu mwenye haki, huyu ana haki. Tunaendaga kwenye vyombo vya sheria, tunaenda kuomba haki, lakini unajua kinachotokea huko. Ukipelekana na mtu mwenye hela, unajua kinachotokea huko. Kama ni kitu chako unadhulumiwa. Hakuna haki duniani. Haki inapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nini maana ya haki ya Mungu? Tutaipata katika Kumbukumbu la Torati 32, Kumbukumbu la Torati 32 mstari ni wa 4. Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Kwa hiyo maana ya haki ya Mungu ni ukamilifu na uaminifu pasipo na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, ukamilifu pasipo na uovu. Kwa hiyo Mungu anapokupa haki yake, qualities hizi ndio zinatakiwa zionekane ndani ya maisha yako. Haleluya! Ndani yako kinachotakiwa kuonekana ni uaminifu, ukamilifu pasipo na uovu, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapataje kuwa na haki ya Mungu? Njia ya kupata haki ya Mungu ni moja, ni kwa kukubali neema ya Mungu na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Mungu anachukua kifo cha Kristo msalabani kama ndiyo malipo ya dhambi zetu, na anapochukua yale kifo cha Kristo kama malipo, anatupatia utakatifu wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndio sababu ukishapata utakatifu na ukishapata haki ya Mungu, una kila sababu ya kusimama na kuwa na ujasiri mbele za watu. Unakuwa na ujasiri mbele ya vitu vilivyopo mbele yako. Unakuwa na ujasiri mbele ya wachawi. Kwa nini? Kwa sababu tuna haki ya Mungu. Lakini tatizo tulilo nalo sasa hivi, hatumjui hata Mungu wetu. Hatumjui Mungu wetu. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua. Na Yesu akarudi akamwambia yule mwanamke Msamaria, Mungu ni roho, na wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Nikauliza siku moja kwenye chuo, Mungu ni mmoja. Je, wanadamu wote katika dini zote, je, tunamwabudu yule Mungu mmoja? La hasha, hatumwabudu Mungu mmoja. Hebu jueni ya kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli, Mungu Muumba mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajikuta sisi Wakristo tunakaa kama vipanya, kwamba kila paka inaingia kwenye chaka yajificha.
Kiu ya haki, maana watashibishwa. Hii haki inatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu haki inakaa, lakini inatafutwa. Unachuchumilia wokovu, unachuchumilia ile haki. Kuna jambo lazima ufanye ili upate haki ya Mungu. Lazima umwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Baada ya kumwamini, kuna vitu unatakiwa kufanya. Moja yake ni kuja kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunaitafuta haki ya Mungu. Unajua utakatifu ni standard ambayo Mungu ameweka. Utakatifu Mungu ameweka hapa, lakini wewe uweze kufikia ule utakatifu, kuna vitu, kuna activities hapa lazima uifanye. Lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uombe, lazima uje ibadani, lazima uwe na ushirika na ndugu zako, lazima umpende huyu Yesu. Unapokabiliana na jambo lolote, lazima upime. Pima, cha Yesu ni kipi, cha Mungu ni kipi, ni kipi hiki cha Mungu na ni kipi sio cha Mungu. Je, tunapima? Lakini ili tuweze kufikia haki ya Mungu, lazima tuwe na bidii ya kutafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Tabitha ama Dorcas. Tabitha aliumbwa akafa. Alipokufa, washirika hawakukubali. Biblia inasema haikubali. Alikuwa mzuri katikati yetu, alikuwa anatushonea nguo, alikuwa anatufanyia hivi, alikuwa anatufanyia hivi, alikuwa ni mama wa vitendo, alikuwa ni mtu ambaye anatumika katika kanisa. Ndugu akasema hapa, tukubali. Wakatumana aitwa Petro. Petro akaitwa, akaja, wakamuonyesha, hebu angalia mambo ambayo mama alikuwa anafanya. Alikuwa anatengenezea vinguo, alikuwa anatengenezea visweta, alikuwa ni mama wa bidii sana hapa kanisani, na sasa amekufa. Biblia inasema Petro alimwombea yule mama akafufuka. Tabitha alifufuka kwa sababu ya kazi zake alizokuwa akifanya kanisani. Alikuwa ni mtu ambaye anashiriki katika ibada. Alikuwa na huduma ambayo alikuwa anaifanyia kazi. Wewe tangu uokoke, Mungu hajakuita kukaa kwenye benchi. Amekuita na amekupatia nyenzo. He has equipped you. Amekupa nyenzo za kufanya kazi yake. Mungu hajakuita kupiga kinanda kama Bakuli. Hata ukipewa kile kinanda hutaweza kukipiga. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tulifundishwa Jumapili iliyopita juu ya kutumika na wachungaji. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haijalishi ni kikubwa kiasi gani, haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini unapochukua hatua na kuweza kuifanya ile huduma, Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema ya kwamba Tabitha alikuwa anahubiri, haijasema. Alikuwa anawashonea mama watu wa vinguo nguo, alikuwa anawarembesha tu, lakini kwa sababu ya huduma yake Mungu alikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Je, kwa nini haki ya Mungu ni ya muhimu? Kwa nini haki ya Mungu ni muhimu? Hapa nimeandika Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Eliya alikuwa ni mtu wa aina yetu, alikuwa ni wa namna yetu, mwenye damu na nyama. Biblia haisemi ya kwamba alikuwa ni mtu special, haisemi ya kwamba alikuwa ni msomi, haisemi ya kwamba alikuwa na karama ya ajabu. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu wa namna yetu, mwenye damu na nyama. Lakini kuna kitu kimoja alikuwa nacho, alikuwa na haki mbele za Mungu. Biblia inasema akaomba mvua isinyeshe, na kwa miaka 3 mvua haikunyesha. Baadaye akaomba mvua inyeshe, na ikanyesha. Hii inatuonyesha ya kwamba mtu ambaye amesimama vizuri mbele za Mungu anamuomba Mungu na Mungu anamsikia. Haleluya. Katika maisha yako labda kuna mambo unapitia, unaona ni kama ndio mwisho wako, ama unaona ni kama hakuna chochote kitakachoendelea, ama hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea. Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba mwenye haki mbele za Mungu anasikia. Mungu anamsikia mwenye haki na anamsaidia. Haleluya. Kuna watu sasa hivi wanasema, na filosofia inasema ya kwamba mwanadamu amekamilika. Ukikiri ya kwamba una shida, unaweza ukakiri ya kwamba mambo ni mema, unakiri ya kwamba wewe ni mshindi, unakiri ya kwamba mambo yote unayaweza wewe bila kumhusisha Mungu. Lakini hayo ni mafundisho mapotofu ya kuwaondoa watu katika imani. Bila Mungu, wapendwa, hatuwezi kufanya chochote. Bila kuwa na Mungu katika maisha yetu atusaidie. Is God an interventionist God. Mungu anayeingilia kati maisha ya wanadamu, anaingilia kati, analeta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka mabadiliko katika maisha yako? Kuna huyu Mungu anayeingilia kati na analeta mabadiliko. Yoshua alisimamisha jua, mwanadamu akasimamisha jua. Kweli ilikuwa kidogo tu, ukiangalia nyumba yako vizuri, unakimbia, unalia, unahangaika, unalia, lakini kunaye Mungu anaweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu ambaye anaweza akainua na akaleta jambo ambalo wewe mwenyewe ulikuwa hudhani ama hufikirii kama kunaweza kutokea katika maisha yako. Ndio haki ya Mungu inachokifanya. Huyu Eliya alipokufa akazikwa. Kuna siku kulikuwa na vita na kuna watu walikuwa wamebeba mwili wanapita karibu na kaburi la Eliya. Walipoona vita mbele yao, walichukua ule mwili wakautupa ndani ya kaburi ya Eliya. Biblia inasema ya kwamba ule mwili ulipogusa mifupa ya Eliya, yule jamaa alifufuka. Alifufuka. Maana yake nini? Haki ya Mungu ndani yako iko hai kwenye mifupa yako. Haleluya! Yaani wewe unatembea na mbingu, unatembea na mbingu, unatembea na uwezo wote wa mbinguni. Sisi sio wadhaifu, lakini tuna nguvu ndani ya Mungu atutiaye nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sote tuangalie Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapa tunaangalia sifa za mtu mwenye haki. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama Mbele za Mungu.